Mathayo 9:37. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Eh? Okay. Akawaambia mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Kanisani watu wengi wameokoka. Ukiangalia wimbi la watu wengi wameingia kanisani. Haleluya. Sio watendakazi ni wachache. Wengi wameokoka, lakini watendakazi ni wachache. Kwa nini watendakazi wachache? Kwanza, tabia ya mtendakazi ni kujitoa kidhabihu. Tabia yoyote ya mtendakazi ambaye unaona huyu atakuwa ni mtendakazi, lazima ajitoe kidhabihu. Come on, naongea na watu mahali hapa. Tabia ya mtendakazi anajitoa nini? Ongeza sauti, come on. Tabia ya mtendakazi anajitoa kidhabihu, anajitoa kama sadaka. Tabia ya mtendakazi. Sasa watu wanayejitoa kama sadaka ni wachache. Yesu anaongea, ni wachache. Mavuno ni mengi, ila watendakazi ni wachache. Ili Yesu aliliona akagundua kwamba wataokoka wengi, lakini watendakazi watakuwa ni wachache. Kwa hiyo namba moja, tabia ya mtendakazi huwa hana excuse me, samahani. Tunaelewana vizuri? Huwa hana nini? Eh? Hanaga samahani. Kwa hiyo mtendakazi lazima ajitoe kidhabihu, na ndio mtendakazi wa tabia hiyo. Katika utumishi wangu wote nimejitoa kidhabihu kila kona. Yaani nimejitoa kidhabihu kila kona ya utumishi wangu. Sasa hivi huwa tu nadai kwa Mungu. Yaani huwa nadai, namkumbusha Mungu kwamba Mungu nakumbuka, Mungu nakumbuka, Mungu nakumbuka, kwa sababu nina haki ya kusema 1, 2, 3 kwa Mungu. Kwa sababu maisha yangu yote niliyomtumikia Mungu nilijitoa kidhabihu kweli kweli. Waliposema mkesha, nilikwepo, nilikesha katika roho na kweli. Waliposema kufunga kwa ajili ya maombi, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kupaza sauti kwa ajili ya kufunga, kwa ajili ya kuomba, nikapaza sauti mbele za Mungu. Walipokuwa wachache, niliinua kundi nikasema, kwa uchache huu tutafanya. Kwa uchache huu tutafanya. Sikuvunjika moyo wakati wowote wa maisha yangu ya utumishi. Kwa hiyo nilikuwa mtendakazi wa kweli mbele za Mungu katika maisha yangu. Tunaelewana vizuri? Naongea na watu mahali hapa. Sasa haitoshi, sikuwa mtendakazi tu wa kanisani. Nilikuwa naamka usiku nikianza kuomba, naombea mpaka wagonjwa walioko hospitali, naombea wanawake ambaye usiku huo wanajifungua, wameshindwa kujifungua. Mungu ananipa neema, nasimama usiku nasema, Baba, kuna mtu mmoja yuko KCMC hospitali usiku wa leo amefeli kujifungua, na mimi nasimama kama kuhani wako usiku wa leo namuombea Mungu wa mbinguni, nenda kampe neema kajifungue. Kuna mtu mmoja yuko Bugando usiku wa leo, huyo dada amefungwa tumbo lake, anataka kujifungua, wanataka kumfanyia operation, lakini usiku wa leo natamka ya kwamba sasa akajifungue salama. Natuma malaika usiku wa leo, naombea watu usiku wa leo. Nasema kuna mtu mmoja yuko pengine Arusha, Baba, watu wamepanga kumuua usiku wa leo, wamvizie wamuue. Baba, usiku wa leo ninaomba ukamwokoe mtu huyo asipatwe na madhara yeyote, wala uonevu wowote usipatikane juu.
Ya maisha yake. Nasimama kama kuhani, sijui wako wapi, sijui wako Marekani, sijui wako Arusha, sijui wako wapi, lakini naomba kwa ajili ya watu wengine, na watu wengine wanafunguliwa, wanatoka kwenye vifungo. Haleluya! Naongea na mtu mahali hapa, natenda kazi pasipo kujali mtu yuko wapi. Wakati fulani tulikuwa naomba, dada mmoja alikuwa amezingirwa na wachawi akiwa Morogoro. Anasema wakati nyinyi mko kwenye mkesha, nilisikia ya kwamba kama mtumishi aposto umefika kwenye maeneo ambako mimi nipo na nilikuwa nimezingirwa, ukaanza kuwapiga wachawi. Nilikuwa kwenye mkesha, ila nilikuwa naomba. Wakati naomba kuna mtu mmoja anaachiliwa kule. Kwa hiyo natenda kazi. Kwa hiyo sio kwamba nimetenda kazi hii tu, nimetenda kazi sehemu mbalimbali katika ulimwengu wa roho. Nimetenda kazi kwa njia ya ndoto, nimesafiri, nimejikuta niko Bukoba namfungua mtu kwenye njia ya ndoto. Sasa hivi ni vitu vyote ambavyo tunatumika mbele za Mungu katika utumishi tuliopewa. Sasa mtendakazi wa kweli huwa anajitoa kidhabihu, usije ukasahau. Katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza anasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu mbele za Bwana, na hiyo ndio ibada ya kweli. Itoeni miili yenu kuwa dhabihu. Dhabihu ni sadaka. Sasa umeshindwa kuwa sadaka mbele za Mungu, na wewe unapokuwa mtendakazi tayari wewe ni sadaka mbele za Mungu. Jasho lako la maombi ni sadaka mbele za Mungu. Haleluya! Kujitoa kwako kuacha usingizi kuja kuomba ni sadaka mbele za Mungu. Naongea na mtu mahali hapa? Nazungumza na mtu mahali hapa? Ni sadaka mbele za Mungu. Haleluya! Kabla hujaanza kutoa sadaka yoyote, sadaka ya pesa, wewe mwenyewe unatakiwa uwe sadaka mbele za Mungu, kuitenda kazi ya Mungu, tena pasipo manunguniko, tena mkibaki wawili, na Mungu anasema wakusanyikapo wawili watatu, hata kama walikuwa wanasafisha kanisa, mimi niko pamoja nao. Unanungunika nini? Mlikuwa wawili mnasafisha kanisa, lakini Mungu anasema katika neno lake wakusanyikapo wawili, hata sio maombi, kwa kazi yoyote mnapokuwa mmekusanyika wawili watatu, Mungu anasema na mimi niko katikati yao. Sasa nini kunungunika? Nini kulalamika? Haleluya! Naongea na mtu. Kwa hiyo katika Warumi anasema itoeni miili yenu kwa dhabihu takatifu mbele za Bwana, na hiyo ndio ibada ya kweli. Ya kweli. Sasa ndani ya nyumba ya Mungu Yesu akatuambia mavuno ni mengi, watendakazi wachache. Muombeni Bwana wa mavuno awaletee watendakazi. Yaani kwamba tuombe Mungu atuletee watu wa kujitoa, watu wa kujitoa kidhabihu. Naongea na watu mahali hapa, watu ambao hawarudi nyuma, watu ambao wameamua kuitenda kazi ya Mungu kwa gharama, watu ambao wameamua kusacrifice maisha yao kwa gharama. Hao ndio Mungu anayewataka ili wamtendee kazi yake. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo Yesu alituambia maneno haya, nilifikiria sana, nikasema kumbe watendakazi hamna. Watu wamejazana kanisani, porojo nyingi. Wengine wanataka mikate, wengine wanataka wapate biashara, wengine wanataka wapate nyumba, wengine wanataka waolewe. Yaani si watendakazi hawa, hawa ni watu waliokuja kutafuta. Wamekuja kutafuta kwa Mungu. Haleluya. Hawa ni wafanyabiashara wamekuja kumwambia Mungu tuzidishie biashara zetu. Hayo yapo, hayo yote hayana shida. Tunaposema utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake na mengine mtazidishiwa, tunakuja kwenye utendaji. Sasa kwenye kuzidishiwa ndipo sasa biashara zetu zitafunguliwa na vitu vyetu vyote vitafunguliwa. Kila kitu ambacho tuna changamoto nacho Mungu atahusika na sisi. Haleluya. Hii mambo ya kuwafungua watu hiyo haina shida. Mtu anaweza kafunguliwa hapa na akafunguliwa tu kwa sababu Mungu ni Mungu wa huruma na lazima afanye kazi. Lazima amfungue mtu yeyote wa imani yoyote. Mungu atamfungua tu. Lakini anachotaka ni kwamba sasa utakapofunguliwa ukae mbele za nani? Mbele za Mungu.
Uwe mtendakazi mbele za nani? Mbele za Mungu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kuna neno moja linashangaza sana. Haya ni maneno ambayo Mungu alikuwa ananipa. Yaani anazungumza na mimi vitu vidogo sana ambayo unaweza ukavivuka, na wakati fulani inawezekana tukaongea maneno ya upako mwingi sana na ufunuo wa ajabu, lakini vitu vidogo sana unaweza ukavivuka na hata usiweze kuelewa kwamba ni vya muhimu. Hebu fikiria kidogo. Mungu anasema ya kwamba uwe tayari wakati unayefaa na usiofaa. Uwe tayari wakati unayefaa. Tafasiri yake, usipokuwa tayari huna sifa. Come on, naongea na mtu mahali hapo. Hii ni asili ya kijeshi. Hii ni asili ya nini? Kamanda yoyote hata kama alilala na mke wake nyumbani, akipigiwa simu na mkuu wake wa jeshi kwamba nataka uje sasa hivi dakika hii, tumeona jambo, hali ya hewa sio sawa sawa, hali ya hewa haiko sawa sawa, tunataka tuongeze nguvu. Saa hiyo hiyo atamwambia mke wangu naondoka. Mke wangu nafanyaje? Naondoka. Saa 8 usiku atainuka. Kwa nini Yesu anasema uwe tayari wakati? Ni Paulo alikuwa anawaambia, nafikiri kama ni Warumi ama alikuwa anawaambia labda ni Wakorinto, lakini hii kauli ilikuwa ni Paulo ameiongea. Uwe tayari wakati unayefaa na usio Wakati unayefaa na usiofaa. Sasa watu wana tabia moja kwenye kutoa, wanataka wakati unayefaa, yaani wakati wana hela. Hello. Wakati wakiwa na shibe ndio wanachangamka kutoa. Wakati wanapopitia magumu hawaoni ndio fursa. Majira ya mafanikio hayapo wakati wewe ambako uko utele. Majira ya mafanikio ya kufanikiwa ni pale ambako kuna ukame mahali, alafu unaenda kuziba ule ukame hata kwa kile kidogo. Si una taarifa? Yule kuna mijitu ilikuwa na hela pale inatia kwenye vikapu. Haleluya. Yesu anaona maburungutu ni mengi. Sawa. Lakini mwanamke mmoja aliyotoka nyumbani alikuwa na senti ya mwisho. Akaenda akaitumbukiza hapo. Yesu akasema huyu ndio katoa. Kwa sababu gani? Yaani nyinyi mmejaza mapesa benki kule na mnachangamka wakati, kwa sababu ila mngekuwa mnaziki nyinyi msingetoa kama huyu. Kwa hiyo watu wote hapa, wote akili mlio nayo wote na wengine wa makanisa mengine wanasubiri mpaka wao na hela nyingi ndio watoe. Si ndio? Si ndio mnasubiri mpaka muwe na utoshelevu wa kutosha ndio mtoe? Sio baraka. Come on, naongea na mtu mahali hapa. Sio baraka. Sio baraka. Baraka ni pale unapopenya. Kupenya ni kulazimisha kupita. Tunaelewana? Na watu wote wanaolazimishaga kupita hao ndio wanaofanikiwaga. Kwa sababu hata ufalme wa Mungu anasema hivi, unatekwa na wenye nguvu na wenye kuuteka. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Tunaelewana vizuri? Maana yake nini? Kwenye Biblia ya Kiingereza nguvu ni kuforce. Ni kuforce. Yaani wewe huwezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu pasipo kuforce. Huwezi kufanikiwa fedha kifedha pasipo kuforce. Pasipo kulazimisha. Maanake lazima ushinde matakwa yako kwanza, alafu mpe Mungu matakwa yake. Sio kama naongea na watu kanisani hapo. Ndipo unaweza kufanikiwa. Haleluya. Naongea na mtu mahali hapa. Kwa hiyo uwe tayari wakati unayefaa na usiofaa. Ukipigiwa simu usiku, hata kama sio mipango, ilikuwa sio yani kwamba hapakuwepo na ajenda yoyote kwamba leo tutakutana usiku, lakini hurry up usiku, apostle akanyanyua simu, katibu, naomba mpigie Julita, naomba mpigie mama fulani, mama fulani, pigie fulani, pigie fulani, waambie waje hapa dakika hii, tunataka tuonane kanisani. Pale pale unanawa uso, unanawa uso, unapiga, hata usipige mswaki, njoo.
Sio samahani, kesho naenda kazini, nitashindwa kwenda kufanya kazi. Njoo na hiyo kazi usiende. Sijui kama naongea na watu. Mambo ya kimungu ni magumu. Kwa hiyo unaweza kukuta watu wako kanisani, kumbe hawana faida bwana. Kumbe wako kanisani alafu hawana faida. Ni aibu. Wako kanisani kumbe bwana hawana faida. Tulikuwa tunacheza zile nini wanaita garasa, haya magarasa. Hii ni ng'anda hii. Yaani kumbe ni garasa bwana, halina kitu, halihesabiki. Tunaweza kuwa tuko kanisani iko hivyo. Na mbele za Mungu, Mungu akituangalia kwenye ramani yake, hakika hatuna faida. Ni mbaya. Ni mbaya. Kwa hiyo lazima tujitoe kidhabihu. Tukishakuwa sadaka mbele za Mungu, thamani yetu inapanda. Thamani yetu inapanda mbele za Mungu. Kwa hiyo uwe tayari wakati unayefaa na usiofaa. Maana yake nini? Kama utakuwa tayari wakati unayefaa na usiofaa, tayari wewe ni dhabihu, wewe ni sadaka mbele za Mungu. Si kama naongea na watu hapa. Unaweza ukanipa makofi kidogo. Haleluya. Sasa inawezekana kuna mtu mmoja tunakuulizia tu kwa sababu hatuna watu. Na wewe unafikiri kwamba tunakuulizia kwa sababu pengine una umuhimu sana. Maneno magumu haya. Eh? Come on. Naongea na watu mahali hapa. Maneno haya ni magumu. Yaani inawezekana tunakuulizia tu kwa sababu bado tuna upungufu wa watu. Come on. Na wewe ukadhani kwamba tunakuulizia au pengine ni kwa sababu tu unafaa sana. Tunaelewana? Haya maneno yanakufaa? Hebu tafakari kidogo. Ni maneno gani haya? Haleluya. Maana yake nini? Pale ambako Mungu ameinua watendakazi zaidi wanaofanya kazi vizuri ya Mungu na wakafurika na wako tayari kujitoa mbele za Mungu, hautakuwa na faida. Nakupa ukweli kwa sababu nisiwe mnafiki katika utumishi. Hautakuwa na nini? Na faida. Na maana yake nini? Kama ikitokea pengine haupo, watu hawaulizi. Na kama hauulizwi, hakuna haja. Huna thamani. Unaonaje? Eh? Unajisikia vizuri? Thamani yako ni pale unapojitoa kidhabihu. Sio kwa apostle. Mungu mwenyewe anasema yes na mtu hapa kanisani. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Mpe Yesu makofi kama unapenda. Kwa hiyo uwe tayari wakati unayefaa na usiofaa. Nashukuru Mungu hapa kuna namna fulani ni nzuri. Kuna mume na mke, watu waliooana mko humu. Inawezekana wewe mke wako ndio shemasi mkuu, wewe sio shemasi mkuu, labda pengine wewe ndio shemasi mdogo. Haleluya. Ila mke wako ni kiongozi kanisani, anakuongoza na wewe. Sasa usilete mambo ya ndoa hapa kanisani. Tunaelewana? Tunaelewana? Eh? Mkienda nyumbani nendeni muwe wanandoa. Mkifika hapa kanisani, come on. Kwenye utendaji sio wanandoa. Utaamrishwa na mtu yeyote. Tunaelewana vizuri? Maadamu tu yuko juu yako atakuwa utaamri. Mkienda nyumbani mkaambizane mambo yenu ya ndoa, mpige story, mseme lakini hivi sikukubali na nini, wewe mpenzi wangu na nini. Tukifika kanisani, kama mke wako ni kinara hapa, akikwambia baba nani? Baba nani tu? Mume wako anaitwa baba nani? Eh? Baba D. D. Baba D. Baba D, apostle amesema tumsogezee mawe hapa. Shika jiwe, umeambiwa na kiongozi wako. Tunaelewana vizuri? Baba D, unanielewa? Umeambiwa na nani? Na kiongozi wako. Usianze kusema huyu mke wangu ananiambia nini huyu? Achana mambo hayo. Vunjika vunjika ndugu. Tunaelewana vizuri?
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tuna wanandoa hapa. Kwa hiyo lazima ulijue hili. Wakati fulani unaweza ukakuta mke wako ameambiwa leo tutakuwa na maombi sehemu fulani, kanisa, labda pengine viongozi wote na wewe haupo. Kwa hiyo na wewe pia ujue kwamba tupo katika mambo ya kikanisa. Uruhusu mke wako ama mume wako anaenda kwenye huduma labda na aposto, usije kusema sasa mimi nitabaki na nani? Mruhusu mume wako aende pamoja na aposto. Siku nyingine tutaanza kuwa na mikutano, tunamchukua mkuki, tunajua huyu tuko naye, tutamtuma hapa, tutamtuma hapa, ataingia fronti, tunaondoka naye labda pengine mwezi mzima. Utulie kabisa, utulie kama maji kwenye mtungi. Tunaelewana vizuri? Usianze kupiga simu, sasa mnakuja lini? Huo mkutano hauishi. Ah, aposto naye amezidi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo nikisema hivi ni kwamba Mungu awabariki na wanandoa mlioko hapa, Mungu awabariki. Mwanze kutambua kwamba sasa tupo kwenye utumishi. Sasa tupo kwenye utumishi. Weka makofi mazuri. Tuko kwenye utumishi. Tunaelewana vizuri?